Waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza mchakato wa uchaguzi mdogo katika jimbo la Temeke kufuatia aliyekuwa mbunge katika jimbo la Temeke kujiuzulu. Chama cha Wananchi CUF kiliniteua mimi baada ya kukamilika kwa mchakato, Injinia Mohamed Mshamgulangwa kuwa mgombea kupitia chama cha CUF katika jimbo la Temeke. Zoezi la uchukuaji wa fomu lilianza na bahati nzuri sisi tulikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuchukua fomu. Lakini wakati tukiwa tunaendelea na zoezi la ujazaji fomu kuelekea katika siku ya uteuzi ambayo ilipangwa kuwa ni tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2018, kulipatikana taarifa zinazoashiria kuwepo kwa hujuma ambayo ingeweza kupelekea baadhi ya wagombea ama kutekwa au kuzuiwa kurudisha fomu za uteuzi kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Temeke. Uongozi wa wilaya ya Temeke chini ya mwenyekiti Adam Mbezi Bakari pamoja na viongozi wengine uliwasiliana na uongozi wa kitaifa pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa uchaguzi ili kukabiliana na hali hiyo, hali ambayo ilipelekea kufanyike maamuzi kwamba utaratibu wote wa ujazaji wa fomu na utunzaji wa fomu za uteuzi ufanyike chama taifa ili kukwepa hujuma hiyo. Na kwa bahati nzuri hili lilisaidia mambo mawili. Kwanza, usalama wa fomu zetu, lakini la pili lingine ni kuhakikisha kwamba uongozi wa chama taifa chini ya ofisi ya uchaguzi inazikagua fomu zetu kuhakikisha kwamba hazina dosari yoyote inayoweza kupelekea mapingamizi. Tunamshukuru Mungu, hii ndio hali iliyokuwa imejiri kabla ya siku ya uteuzi tarehe 20 mwezi wa 12, na tukafanikiwa kubaki na fomu zetu salama zikiwa zimejazwa kwa ukamilifu, isipokuwa tu fomu namba 10 ambayo ni fomu ya maadili ambayo sheria inaelekeza kwamba fomu hii inatakiwa ijazwe mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Ilipofika siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2018 ambayo ilikuwa ndio siku ya uteuzi, chama kiliteua baadhi ya watu ikiwa ni pamoja na ofisa wa uchaguzi chama taifa Bwana Makwilo pamoja na uongozi wa wilaya ya Temeke kuambatana na mgombea kwa ajili ya kuwasilisha fomu kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke. Tunamshukuru Mungu, kama sheria inavyoelekeza tulifanikiwa kurejesha fomu kabla ya saa 10 alasiri kwa msimamizi wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kujaza fomu namba 10, fomu ya maadili, mbele ya msimamizi wa uchaguzi na mbele ya hawa viongozi waandamizi niliowataja waliokuwa wanawakilisha chama taifa. Baada ya hapo tuliambiwa tusubiri zoezi la uteuzi ambalo kisheria huwa linafanyika mara baada ya kukamilika saa 10 siku ya uteuzi. Ilipofika saa 10 na dakika 20 tukapewa taarifa baada ya kuona pia mkusanyiko mkubwa wa vyombo vya habari, huku pia kukiwa kuna magari ya kutosha ya ulinzi kwa ajili ya kulinda amani na usalama, karibu Defender 12 katika eneo la sehemu ndogo tu ya manispaa ya Temeke. Tukaambiwa wagombea pamoja na wale walioambatana na wagombea tuingie katika ofisi, katika ukumbi wa Saidi Nyundo kwa ajili ya zoezi la uteuzi, kupewa taarifa ya zoezi la uteuzi. Ilipofika muda huo, miongoni mwenu labda walikuwa ni mashahidi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Temeke alitangaza kwamba wagombea wa vyama 10 walirejesha fomu ikiwemo chama cha wananchi CUF. Lakini pia akatangaza huku akitaja jina la mgombea mmoja mmoja kwamba wagombea wa vyama 9 katika vile vyama 10 ambavyo vilikuwa vimerejesha fomu Hawakujaza fomu namba 10, fomu ya maadili mbele ya msimamizi wa uchaguzi, na kwa sababu hiyo wamekosa sifa ya kuteuliwa. Na kwa maana hiyo mgombea pekee ambaye amefanya hayo akabaki kuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Akaenda mbali akamtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba amepita bila kupingwa. Akaenda mbali zaidi akamkabidhi mgombea wa Chama cha Mapinduzi hati ya ushindi kwa maana ya kupita bila kupingwa katika siku ile ile ya uteuzi. Haya ndiyo yaliyojiri mpaka siku ya uteuzi. Chama pamoja nami mgombea tuliona kwamba kuna sheria nyingi, kuna taratibu nyingi zimekiukwa katika zoezi hili. Kwa hiyo tulichofanya cha kwanza ni kuandika, kujaza fomu namba 12 kama ambavyo inaelekezwa pale panapokuwa pana malalamiko yoyote. Japokuwa bahati mbaya sana tulikuwa tunajaza fomu namba 12 baada ya kuwa tayari msimamizi wa uchaguzi amemtangaza Mtolea kuwa ndio mshindi. Tulijaza fomu namba 12 na ndani ya fomu namba 12 tuliweka malalamiko yafuatayo. Kwanza tulilalamika kwamba msimamizi wa uchaguzi alivunja sheria namba 40 kifungu kidogo cha 5 ya uchaguzi ya mwaka 1985 pamoja na marekebisho yake kama inavyopatikana katika sura ya 343, ambayo pamoja na mambo mengine inamtaka msimamizi wa uchaguzi awawasiliane na wagombea wote anaowawekea pingamizi kwa maandishi, awaandikie kuwaeleza kwamba hawajakidhi vigezo vya kuteuliwa kwa sababu 1, 2, 3. Na sheria inampa muda mgombea aliyewekewa pingamizi na msimamizi wa uchaguzi kuwasilisha utetezi wake. Na ndiyo maana sheria ya uchaguzi ikawa imeweka kipindi tangu siku ya uteuzi mpaka masaa 24 baadaye, kipindi hichi kiwe ni kipindi cha uteuzi na mapingamizi. Kwa hiyo kwa kutowapa barua, ikiwemo mimi Injinia Mohamed Mshamgulangwa wa CUF kutopewa barua inayoainisha kwa nini sikuteuliwa, msimamizi wa uchaguzi alikiuka sheria namba 40 sheria ndogo namba 5. Lakini pia tulilalamika kwamba msimamizi wa uchaguzi alikiuka sheria namba 44 ya sheria za uchaguzi sura ya 343 inayomkataza kumtangaza mgombea yeyote kuwa amepita bila kupingwa kabla ya kukamilika mchakato wa mapingamizi, ambapo kama nilivyosema awali mchakato wa mapingamizi unakamilika baada ya kukamilika kwa kipindi ambapo watu waliowekewa mapingamizi wanaweza wakapinga mapingamizi dhidi yao, na hii ni masaa 24 tangu siku ya uteuzi. Kwa hiyo pamoja na yote ambayo msimamizi aliyafanya, pamoja na dhamira yake aliyokuwa nayo, bado alipaswa kusubiri mpaka kutimia kwa masaa 24 ili ionekane kipindi cha mapingamizi kimekwisha, ndipo amtangaze aliyekusudia kumtangaza kwamba amepita bila kupingwa. Kwa hiyo tuliandika kuiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo juzi tume iliweza kujibu malalamiko yetu kwamba ni kweli kwamba msimamizi wa uchaguzi alimtangaza mgombea wa CCM kupita bila kupingwa, na ni kweli kwamba kwa mujibu wa sheria namba 44 haiwezekani tena Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa na mamlaka ya kuenda kinyume na kile kilichofanywa na msimamizi wa uchaguzi, haina mamlaka hayo. Kwa hiyo kwa muktasari, haya ndiyo ambayo yalikuwa yamejiri katika zoezi hili la urejeshaji wa fomu na hatimaye zoezi la uteuzi. Tunachopenda kusema ni kwamba msimamizi wa uchaguzi ni mteule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaangalia uwezo wa wale anaowateua, kwa sababu hata kama ilipangwa hujuma, hiyo imepangwa na msimamizi wa uchaguzi au na yoyote aliyemwagiza, ingetosha kwa msimamizi wa uchaguzi Kupanga hujuma yake na kuitekeleza ndani ya sheria ingemwezesha tu kusubiri masaa 24 yakatimia. Baada ya masaa 24 kutimia, akasema kwamba fulani amepita bila kupingwa baada ya zoezi kuwa limekamilika. Kufanya haya mambo katika kipindi ambapo mchakato ulikuwa unastahili kuendelea prematurely, maana yake ni kwamba msimamizi husika hajui hata sheria aliyotumwa kuisimamia. Kuwa na wakurugenzi wa namna hii katika kipindi hiki ni kuitafuta shari, kwa maana ya kuipeleka Tanzania katika mazingira magumu yatakayoharibu amani na utulivu wa nchi hii, ambapo amani hii na utulivu huu utakapoharibika, basi hata ile mipango ya maendeleo mizuri tunayoiunga mkono kama ya ujenzi wa Stiegler's Gorge na mengineyo haitoweza kufanikiwa kwa sababu watu watakuwa wanashughulikia amani yao. Mteuzi aliyemteua msimamizi wa uchaguzi wa Temeke tunamshauri aangalie haya ili ikiwezekana zoezi la utumbuaji lihusike pia na wateule hawa ambao wanashindwa kujua kazi walizotumwa kuwasimamia. Asanteni.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.